Are we together? Kwa hiyo mimi na wewe we have a responsibility ya ndio maana sisi ni washirika wa tabia za uungu, yaani tunashirikiana na Mungu, tuko katika daraja lake. Tunasababisha mapenzi yake yatimie hapa duniani. Ndio maana yale maombi. Moja ya prayer ambayo Bwana aliwafundisha mitume aliwaambia waombeje? Kwa Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, sio? Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimie wapi? Duniani kama ambavyo yametimia mbinguni. So in heaven yameshatimia. Ila through our prayer we create the environment kwa ajili ya mapenzi kufanya kutimia hapa. His will, his purpose. Lengo lake Mungu ni nini? Kusudi lake ni nini? Hamasa yake ni nini? Shauku yake ni nini? Biblia inasema Bwana anataka watu wote waokolewe na wafikie toba wote. Lakini hawajaokolewa wote. Why? Kwa sababu mimi na wewe tunatakiwa tutimize wajibu wetu. Haleluya.
Amen.
Warumi 5:17 inasema kwa maana ikiwa kukosa mtu mmoja mauti